دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها
Ningependa kumwalika Sheikh mzungumzaji wetu next atakuwa ni Sheikh Jamaluddin Osman ambaye ni imam wa Jamia Mosque. Sheikh ni graduate wa Madina University with Arabic proficiency and a BA in Hadith. Karibu sana Sheikh wetu, habibu wangu. Walai mengi ni sumu wanasema, na hapendi kupambwa sana. Lakini karibu sana Sheikh wetu. Tumpige moja tu akikuja, moja tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na furaha kwamba nimeweza kuungana na nyinyi katika kikao kama hiki, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe kikao cha khairi na baraka insha Allah. Wakati umeenda, nitajaribu nifupishe yale ambayo nimeandalia, na maudhu ambayo nimeandalia ni mujahadatu nafs au jihadu nafs, vipi utakavyopambana na nafsi yako. Mambo manne katika maisha yako lazima uwe tayari kupambana nayo, na huwezi kufanikiwa kama hauko tayari kupambana na haya mambo manne. Hufanikiwi duniani, hufanikiwi akhera. Na hapa nataka kuuliza swali, nani ambaye angependa kufanikiwa duniani na akhera? Simama kama unapenda. Allahu akbar, Allah. Takbir. Mwenyezi Mungu atujalie min alfaizin. Naomba mukae. Ukitaka kufanikiwa duniani na akhera, lazima uwe tayari kupambana na mambo manne. Mawili tayari Sheikh ashasema. Sheikh Nurdin Kishki alitaja juu ya sheitani na alisema kwamba mitandao inamsahilishia sheitani kazi yake. Lazima ujue mbinu za sheitani na lazima uwe tayari kupambana naye. Ikiwa hauko tayari utaingia motoni, na ikiwa hauko tayari kupambana na shetani utafeli duniani. Hilo la kwanza. La pili pia Sheikh ameliangazia, nao ni marafiki wabaya, akataja aya wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi katika Suratul Furqan, na akataja aya katika Suratu Zukhruf, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ikiwa hauko tayari kupambana na mazingara yako na marafiki wabaya, you need to have courage to tell your friends, sorry, I'll not be able to do this. But if you don't have that courage, know that you're going to fail in this world and you're going to fail in akhirah. Jambo la tatu, lazima uwe tayari kupambana nayo. Ikiwa unataka kufanikiwa duniani na akhirah, lazima uwe tayari kupambana na nafsi yako. Na hii ndio maudhui yetu ya leo. Na jambo la nne la mwisho, ukitaka kufanikiwa duniani na akhira, lazima uwe tayari kupambana na hubu dunia, mapenzi ya dunia. Wewe kama wataka kuingia peponi, haya mambo manne ndiyo yatakayekuangusha, yatakayokuangusha hapa duniani na yatakayekuangusha kesho akhera. Shetani, marafiki wabaya, nafsi yako na matamanio ya nafsi, na la mwisho mapenzi ya dunia kupita kiasi. Wangapi huua na huiba kwa ajili ya dunia? Maudhui yangu ni moja katika hizi, nayo ni nafsi. Nafsi hii lazima uwe tayari kuitakasa na kupambana nayo.
Bali Allah Jalla Jalalu abainisha katika kitabu chake ya kwamba atakayekuwa yuko tayari kuitakasa nafsi hii na kupambana nayo, basi atafanikiwa. Katika aya Mwenyezi Mungu asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watakaokuwa ni wenye kuingia katika mapambano katika njia yetu, na ya kwanza inaingia ni nafsi, lanahdiyannahum subulana, tutaongoza katika njia yetu. Allah atakuongoza, lakini ikiwa hauko tayari basi utafeli. Jambo la pili, lazima uwe tayari kuisafisha na kuitakasa hii nafsi kwa kufanya amali nzuri na kwa kuepukana na madhambi. Bali Allah Jalla Jalalu yotueleza katika Qur'an, na Allah akisema tosha, tuamini. Je, Mwenyezi Mungu akiapa yuatilia mkazo? Je, Mwenyezi Mungu akiapa mara 9 kuzungumza juu ya hii nafsi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sisi tukiapa tusema wallahi, sio wao alqasam, wallahi wa billahi wa tallahi. Hii hujulikana kama wao alqasam. Saa zingine wao huja kama wao alatf. Inna fi khalqi samawati wal ardi, end inakuja end. Lakini hii wao katika sura saa zingine ikija mwanzo wa sura utaona Mwenyezi Mungu yuapa, kama vile sisi tunavyosema wallahi. Na Mwenyezi Mungu ana haki kuapa kwa kiumbe, lakini sisi hatuna haki kuapa kwa kiumbe chochote au kiumbe yoyote isipokuwa kuapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah yuapa katika Qur'ani, na wallahi Mwenyezi Mungu kama hangeapa angetuambia ingetosha. Fakaifa Mwenyezi Mungu yuapa kiapo 9 mfululizo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Bali kiapo 11. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ameitakasa. Zakkaha, hadha dhamir aidu ila nafs. Wa qad khaba man dassaha, na amepata hasara, khaba wa khasir, yule ambaye nafsi yake hajakuwa ni mwenye kuitakasa na kupambana nayo. Nitaanza maudhui hii kwa kutoa kisa mmoja katika mashekhe wetu wa Madina, Sheikh Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti, atuhadithia asema mashekhe wao, kwa sababu kama mulisikia kutoka Sheikh Sunkar au Dr. Sunkar, alisema ya kwamba one of the first universities ambazo zilizoasisiwa ni University Azhar iliyokuwa Qahira. Sasa ulama wengi walikuwa wametoka Qahira, Azhar. Asema Sheikh kwamba Sheikh Muhammad Mukhtar al-Shinqiti amezaliwa Madina, lakini mashekhe wake wengine wametoka Masri. Sasa katika hali ya kufundishwa, mmoja katika mwalimu wake alimwelezea visa ambazo ziliwapata wakiwa Qahira. Asema katika University Azhar kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye hapo hakuwa ni mtu kutoka Masri, alikuwa ni foreigner, wafid. Na mwanafunzi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kwamba ni HB kama alivyosema Sheikh, handsome boy, alikuwa na sura nzuri. Na sehemu alipokuwa akiishi alikuwa amekodisha nje mahali ambapo kuna nyumba za watu wengi, na unajua wanafunzi wana khiari mbili, ima waishi ndani ya university ama waishi nje. Sasa yeye aliopt kuishi nje. Sasa kila saa akipita, kuna msichana jirani yomwangalia yule kijana akampenda. Na mwajua kwamba nafsi hii, shetani hii vile ilivyo maumbile ni kwamba inakuja in stages. How this happens is, first of all, do you know how shaitan works? Eh? First thing, anakuletea idea. So ukisema a'udhu billah, wewe achana naye, hiyo itakuwa imeisha. But if you start thinking of that idea, it becomes a thought. After becoming a thought and you start thinking about it, it becomes a desire. You want it.
And if you don't fight that desire, it becomes a passion, you crave for it. Then baada hapo ni kuanguka tu. Lakini mwanzo shetani akileta fikra ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi utakuwa umeshinda. Allah asema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Shetani yeye uwezo aliokuwa nayo ni kukurushia tu fikra, yarusha hiyo idea. Wewe ukisema a'udhu billah ushakuwa ni mwenye kumweza, lakini ukipokea hiyo fikra ukaanza kuiwaza na kufikiria, ukawa na matamanio, ukawa na hamu, it's an idea, that's all that he can. But when you take it and you process it, it becomes a thought. When it becomes a thought, it becomes a desire. And it becomes a desire, it becomes a passion, and you crave for it. And this is what happened to that sister. Fikra shetani alimpatia, angesema a'udhu billahi ingeishi hapo, lakini alianza kufikiria. Then baada ya hapo akawa na hamu, akawa na matamanio, akamtaka huu kijana. Na huu kijana maskini hakuwa na habari. Sasa kwa wale ambao waliowahi kufika Masri, wakati wa baridi na mvua huwa ni baridi sawa sawa. Alipokuwa ni mwenye kusoma, na wakati huo kulikuwa hakuna stima, watu walikuwa wakitumia mshumaa, kandili. Akabishiwa kwa mlango, akashangaa, giza hii, baridi hii, wakati huu, nani huyu aje kugonga? Akija pale akifungua, amona binti amejifunga, amenyeshewa, atetemeka. Asema mimi ni msafiri, nimepotea na watu wangu tumepoteana, na nanyeshewa, natafuta mahali ya kujituliza. Asema nimrudishe nisimrudishe? Lakini akisikia sauti ya radi na akiona upepo na baridi vile ilivyo na mvua, akaamua kumwingiza ndani. Alipomkalisha akamwambia kaa pale pembezoni kona. Katika hali ya kukaa, ile kijana akaba ala kutubi, akawa ni mwenye kuelekea na kusoma vitabu vyake. Akiwa pale sasa, huyu msichana amepata fursa ya kumpata huyu kijana akiwa peke yao. Sasa akawa ni mwenye kuangalia atamwanzia vipi, ataanzia wapi. Lakini huyu msichana hakuwa na haja ya kumshawishi sana, kwa sababu kijana mwenyewe alianza kupata fikra mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yakhlu rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana na msichana hawakai kando faragha peke yao, ila shetani huja akawa watatu akapiga kambi. Na mahali shetani amekuja akawa watatu, watarajia khairi, watamka kusali tahajjud na qiyamul layl? La. Sasa this girl did not need much to convince this boy because shaitan was playing a major role. Kijana katika hali ya kushawishika na nafsi, asoma zile hadithi azingia akili kwa kwingine. Akawa ni mwenye kuchukua kidole chake aitia katika ile kandili, mshumaa, akijichoma, akilia akilia, kisha akitoa, akiendelea kusoma. Mara ya pili akichoma ile kidole, akilia akilia, achomeka kidole mpaka yaanza kubadilika rangi. Sasa huyu mwanamke asema mimi namtaka huyu mwanamume, kumbe ni mental, akili yake haiko sawa. Lakini huyu kijana baadaye akamsikia huyu kijana yojizungumzisha, kila kishawishika yule kijana achukua kidole chake aitia katika kile kandili, moto ya mchoma ikimchoma. Kisha Allah akamtamsha, na yule mwanamke akawa ni mwenye kusikia huyu kijana akijizungumzisha, akiona kwamba huyu mwendazimu. Lakini kabla hajatoka, hajakimbia, hajarudi kwao, kuvuka barabara kurudi kwao, akamsikia yule kijana akijizungumzisha, ya nafsi, ewe nafsi, ikiwa kidole chako, ikiwa huwezi kustahimilia joto la kandili mshumaa, je, moto wa jahannam utaweza? Ajizungumzisha yeye. Aliposikia hivyo, yule mwanamke alianza kulia, akakimbia. Alipokimbia yule binti akamwendea babake, akamwambia mimi nataka kuolewa na yule kijana. Baadaye yule kijana akapata mgeni, akimwangalia ni mzee jirani waswali msikitini, amjua pia, karibu karibu.
Ambia nataka kujua umemfanya nini msichana wako? Ambia naam, amekuja yualia na yusema hataki mume mwingine akutaka wewe. Akamuuliza kwa nini? Mimi simjui hata binti yako. Ambie ni yule aliyekuja jana. Ambie huyo binti yako? Akamwambia naam. Ambie basi siwezi kukwambia. Ameniambia niangalie kidole chako. Akiangalia kidole kijana, rangi imebadilika, amechomeka. Akawa katika hali kama hiyo ya dhiki. Akamwambia am, sikudanganyi, nilikuwa nashawishika kila nikiwa na hamu najikumbusha moto wa Jahannam, na nakuwa ni mwenye kuilichoma kidole changu nikijiambia, ikiwa nafsi wewe huwezi kustahimilia mshumaa, ndo moto wa Jahannam utastahimilia. Yule mzee akafurahi, akalia kwa furaha, akamwambia hakuna haja kujichoma kidole tena, nitakuozesha binti yangu. Mimi sina lolote, ambaye nitakusimamia kila kitu. Mashaallah, waladhalin, amin. Ikapita. Na bilmunasaba hii maudhu hii khutba hii kalima Sheikh alikuwa akitueleza tukiwa Madina, alipokuwa akieleza alikuwa yuzungumza katika siyaq al-kalam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an liwajhi la awadahu Allahu khairan min, hakuna mtu ataacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila Allah mpatia bora zaidi. Tendo alilolifanya huyu kijana hujulikana kama jihadu nafsi. Nafsi yataka jambo na nafsi ina hamu, lakini waikanyagia na kuwa ni mwenye kuiziba. Maudhui yetu ni jihadu nafsi. Hii jihadu nafsi utafanikiwa ikiwa utaweza kupata mambo manne. Haya mambo manne yakipatikana katika maisha yako, utakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na nafsi yako kama vile huu kijana alivyofanya. Na yote haya manne yamekuja katika Qur'ani, katika sura ndogo. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah asema, lau Qur'ani ingekuwa ni hii sura peke yake ingetosha, kwa namna Qur'an sura hii ilivyobeba maana mazito. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika kitabu kwamba kila mtu yuko katika hasara isipokuwa watu ambao watakuwa na mambo manne. Wewe jiulize, haya mambo manne uko nayo? Ikiwa uko nayo jihadu nafsi utaweza, ikiwa hauna jihadu nafsi itakushinda. Illa alladhina amanu iman wa amilu salihati, amali nzuri, watawasau bilhaqi, ukawa ni mwenye kuwalingania watu na kuwatakia mazuri baada wewe kuongoka na kufanya amali nzuri, na wengine pia wawafanyia hivyo. Watawasau bisabri, na pia uwe na subra katika njia hiyo. Tuje katika nukta ya kwanza, al-iman. Imani inayokusudiwa ni ilmu, kutafuta ilmu. Na ilmu huwezi kuwa nayo, imani huwezi kuwa nayo kama hauna ilmu. Mtu aliyesilimu akiwa ni mwenye kupokea shahada hivi sasa, aje mtu aseme nataka kuwa Muislamu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ikiwa hatakuwa ni mwenye kusoma dini hii atatoka katika dini, kama vile alivyoingia atatoka. Kadhalika wale ambao waliozaliwa katika Uislamu, haitoshelezi kwamba mamako na babako ni Waislamu, lazima uisome, na usiposoma utatoka katika dini ama imani yako itakuwa dhaifu. Kisha ukija watoto wako na wasisome, na wewe mwenyewe ulikuwa dhaifu, unaona mtu akwambia babangu alikuwa Muislamu, mimi babu yangu alikuwa Muislamu, lakini mimi si Muislamu. Why? Because the first stage ya kutafuta ilmu ilipotea. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah asema ni yeye Allah jalla fi'ula aliyewatoa kutoka matumbo ya mama zenu, hakuna mtu yajua kitu. Je, umependa ufasaha wa Sheikh Nurdin namna anavyotoa khutba? Hakuzaliwa nao. Je, umependa mashairi Muhammad Bahero aliyosoma?
Kiarabu anavyojua hakuzaliwa nayo. Je, umependa Qur'an aliyosoma kijana wetu Muhammad Qari? Qur'an anavyoisoma vizuri, hakuzaliwa nayo. Hakuna mtu alizaliwa na ilmu. Kila mmoja alikuja duniani, everyone is zero. Lakini Sheikh Nurdin Kishki aliweka wakati na juhudi. Sheikh Muhammad Bahero kujua Kiarabu na kujua mashairi ameweka wakati na juhudi. Sheikh Muhammad Qari kuisoma Qur'an hivi ameweka wakati na juhudi. La taalamuna shay'an, hakuna mtu ametoka katika tumbo ya mamake ajua kitu. Kisha baada ya kutoka katika tumbo mama zetu, Allah akatupatia tools, akatupatia vifaa vyenye kutusaidia kupata ilmu. Waja'ala lakum as-sam'a wal absar wal afida, Allah akawapatia masikio ya kusikia na macho ya kuweza kuona na kusoma na moyo ya kuweza kukusanya information. Allah has given you tools la'allakum tashkurun, ili mshukuru. Jihadu nafs haipatikani kama hutafuti ilmu na huisomi dini yako, kwa sababu ukisoma ilmu na ukiwa ni mwenye kuisoma Qur'ani na ukiwa ni mwenye kusoma ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni yenye kuongeza imani yako. Hiyo ndio nukta ya kwanza ya jihadu nafs. Itakuwa wewe ni mwongo ikiwa wasema hutaki kusoma dini ya Allah. You're not putting time to learn the deen of Allah. You don't have time to recite the Quran and understand the meaning. Si lazima uache university uje huko. No, pale pale ulipo, things have been made easy. Kuna internet, kuna simu, kuna wifi, you can download series, kuna durus, kuna vitabu vya hadith zimeshereheshwa, kuna tafsiri za Qur'ani kwa lugha yako. Ikiwa unajua Kiingereza zipo, ikiwa wataka audios za Kiswahili zipo, ikiwa wataka za lugha nyingine yote ipo, ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo si lazima ufunge safari uende mahali, wewe mwenyewe pale ulipo waweza. Jambo la pili, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Alilm lazima ipatikane. Baada ya ilmu ni kufanya amali. Umejua kuswali, umejua kutawadha, lazima utawadhe kama alivyotawadha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umejua kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima swala yako iwe hivyo. Aliswali kwa wakati, aliswali kwa khushu', aliswali ili hali akiwa yasikia raha, akipata tumanina. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Jambo la pili, al-amal. Hiyo ilmu uliyosoma lazima ufanye amal. Na Sheikh ametaja katika kalima yake au katika muhadhara yake Sheikh Nurdin hafidhahullah, aeleza ya kwamba mambo manne Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama. Moja katika hayo mambo manne, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ilipokewa katika Jami Tirmidhi, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, moja katika hayo an ilmihi madha amila bihi, ilmu yako umeifanya nini? Ilmu hii lazima uifuate, uwe ni mwenye kuitekeleza. Ukisikia sunna, jaribu angalau hata kama ni mara moja kwa maisha yako uifanye. Umesikia mathalan kufunga Jumatatu, Alhamisi, wewe afunga Ramadhani tu, jaribu hata Jumatatu moja ufunge katika maisha yako, Alhamisi moja uifunge katika maisha yako, siku tatu hizi, the three white days, funga even if it's once in a lifetime. Ilmu ni kuifanyia amali. Bila kuifanyia amali utashindwa kufanya jihadu nafsi. Hizo ni ngapi? Mbili. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Jambo la tatu, watawasau bilhaqi. Wewe umekuwa na ilmu, umekuwa na amali, haitoshelezi kwamba peponi uingie wewe peke yako, la, una majukumu ya wale ambao wanaokuwa na wewe. Una majukumu ya majirani, una majukumu ya marafiki, una majukumu ya familia, una majukumu ya wazazi wako, ndugu zako. You have a duty to call them towards iman and amal salih. Je, uko tayari? Ikiwa uko tayari, basi wewe uko tayari kupambana na nafsi hii. Kwa nini? Kuna faida gani ya kulingania watu? Watu ukiwalingania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia uwezo zaidi ya kupambana na nafsi yako. Na watu ukilingania katika khairi, wawe ni wenye kufanya khairi, basi mazingara yatakuwa mazuri. Lakini ikiwa wewe mwenyewe una imani na wafanya amali nzuri, lakini mazingara ni mabaya, utafeli, utateleza, utafutwa. Wangapi ambao watoto wao wamewafanyia bidii wakawa ni wenye kusoma dini, Wakawa ni wenye kuwalelea katika njia ya imani na kufanya amali nzuri. Ma in dakhalu fil mujtama illa dhabu, haikuchukua muda walipoingia katika jamii hao watoto walikuwa ni wenye kuyeyuka kama vile chumvi inavyoyeyuka ndani ya maji. Yule aliyehifadhi Qur'ani washangaa, huyu ndo alihifadhi Qur'ani, huyu ndo amefanyia hivi. Kwa nini? Mazingira yamemshinda. Wangapi ambao vijana walikuwa katika siratal mustaqim wakapotea? Wangapi katika akhawat walikuwa katika siratal mustaqim wakapotea? Lakini ukiwa ni mwenye kuwalingania watu, watu wakaongoka, mazingira yanakuwa mazuri. The environment plays a major role whether you like it or not. And you students, university students, you understand this more than anybody else. Kwa sababu unakuja university, fitna na mawimbi za fitna zinakubeba. La mwisho, lazima uwe na subra. Huwezi kuwa na jihadu nafsi kama hutaki kustahimilia. Lazima uilazimishe nafsi hii mambo yasiyoyapenda. Lazima uilazimishe katika khairi. Lazima uilazimishe kuepukana na shari. Nafsi yataka wachoma kidole, waitie katika moto. Not literally, but what I meant is kuna vitu you do kuikanyagia nafsi yako. Watu wa tablighi wana neno wasema finya nafsi. Lazima uifinye nafsi yako. Kando na hayo, ikiwa utakuwa ni mwenye kuwa na jihadu nafsi, lazima uwe na subra katika taa ya Mwenyezi Mungu. Si kila siku nafsi yako itataka kuamka alfajiri, baridi, mvua. Si kila siku nafsi yako itataka kuamka usiku, but you force it and you try. And when you fail, you come back again and you fight. Khulasat alqawl, ikiwa hauko tayari kupambana na nafsi yako na uwe na jihadu nafsi, basi ujue ya kwamba hufanikiwi duniani na hufanikiwi akhera. Kabla hujafika akhera, hata duniani hautafanikiwa. Lakini ukishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, ukawa na mazingira mazuri na marafiki wazuri, na ukawa ni mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ukamlilia Mwenyezi Mungu, ukamwomba Allah hidayah, ukawa ni mwenye kutafuta ilmu na kujenga imani yako kwa amalun salih, biidhnillah nafsi hii utaweza kuidhibiti. Lakini nafsi hii huwezi kuidhibiti na kuishinda ikiwa huyu ni mtu wa imani, wala huyu ni mtu wa kufanya amali nzuri, wala si mtu wa kulingania watu katika khairi, wala si mtu aliyekuwa na subra. If you don't have this four, you failed. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mara nyingine nakumbusha sura Jihadu Nafsi, ukitaka kuifahamu rudia Suratul Asr. Ningemuita, mimi sina sauti nzuri kama Sheikh Nuruddin ningesoma, lakini ningemuita Sheikh Muhammad atusomee Suratul Asr kwa sauti. Sheikh Muhammad Qari, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ahsantum, barakallahu fik.